Ndugu zangu, ninachopenda kuwakumbusheni leo kwamba sisi tunaitwa Waislamu, tumeitwa kuwa ni Waislamu. Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam huwa alladhi sammana muslimin, ndiye aliyetuita kuwa sisi ni Waislamu. Qur'ani imesema huwa sammakumul muslimina min qablu, yeye Mungu ndiye amekuita nyinyi, amekuiteni nyinyi kuwa ni Waislamu hapo kabla. Kwa hiyo sisi ni Waislamu, lakini tuna mwongozo katika huo Uislamu, na mwongozo wetu unaotuongoza katika maisha yetu ya kiibada na ya kidini. Narudia tena, mwongozo unaotuongoza katika maisha yetu ya kiibada na ya kidini. Maana yake ya kiibada, namna gani tunamwabudu Mwenyezi Mungu; ya kidini, namna gani tunaishi. Mwongozo wetu ni Qur'ani tukufu. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika ya hii Qur'ani inamuongoza mtu katika njia iliyonyoka zaidi. Kwa hiyo muongozo wetu ni Qur'ani, na muongozo huu unahitaji ufafanuzi. Hata ikiwa wewe ni Mwarabu, kwa kuwa Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu na wewe ni Mwarabu, bado unahitaji ufafanuzi. Ufafanuzi wa Qur'ani ni sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume ndiye aliyefafanua yale yaliyojificha ficha katika Qur'ani kwa kuelezea maana zake na malengo ya Mungu kusema maneno yale ya Qur'ani. Kwa hiyo muongozo wetu ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika ibada siko ninakotaka kuzungumzia leo, lakini katika dini ndiko ninakopenda kuzungumzia leo. Katika dini maana yake sisi tukiuza au kununua, Qur'ani imetuongoza. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, Mungu amekuhalalishieni kuuza na kununua na amekuharamishieni riba. Tukiuza tukinunua, Qur'ani imetuongoza. Tukioa, tukitaka kuoa, kwa sababu maisha yetu ya kidini lazima uoe. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Hiyo ni Qur'ani inatuongoza namna gani tuoe na mwisho wangapi. Tukiacha, Qur'ani inatuongoza namna ya kuacha. At-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Tukicheka, Qur'ani inatuongoza qul bifadlillahi wa birahmatihi. Tukicheka kwa kufurahi, Qur'ani inatuongoza kucheka.
Falyadhaku qalilan, na tukilia waliyabku kathiran. Tukifurahi, Qur'ani inatuongoza kufurahi. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, waambie ewe Muhammad, kwa sababu ya fadla za Mwenyezi Mungu na rehma zake, na rehma ni Mtume Muhammad hapo. Fabidhalika falyafrahu, hilo ndo la kulifurahia zaidi. Yako mengine yanayofurahisha lakini si bora. Bora kumfurahia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio jambo bora. Kama tukifurahi basi tumfurahie nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mungu anatuongoza, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Tukisafiri hivyo hivyo, wa binnajmi hum yahtadun, wanajiongoza kwa nyota. Ili mradi kila kitu katika dini yetu na maisha yetu, maki lazima nikwambie ni maisha yetu, nikikwambia ni dini pengine nakuwekeni mbali. Kila kitu katika maisha yetu tunaongozwa na Qur'ani tukufu. Tukizungumzia amani na utulivu hapo, wengine wanadhania mimi ninavyozungumza amani na utulivu na inukuu kutoka kwa wanasiasa. Mimi sinukuu hata kitu kimoja kutoka kwa wanasiasa. Mimi na nyinyi ni Waislamu, nukuu yetu inatoka kwenye Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume, ndo dakala yetu, quotation zetu katika maisha yetu, kwa lugha yenu quotation ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo pale ninapozungumzia amani na utulivu, sizungumzii maneno hayo huku nikiyanukuu kutoka kwa wanasiasa. Hapana, nazungumza kutoka kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayfi falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wa amanahum, kawapa amani waondokewe na woga. Ili mradi kila ninachokizungumza maana yake na nukuu kutoka kwenye Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na labda nikinukuu zaidi nitanukuu kutoka kwa wataalamu wa dini ya Kiislamu wakubwa zaidi, walioifahamu Qur'ani zaidi, waliofahamu sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi, na nukuu pia kutoka kwao. Lakini msingi wetu wa kunukuu ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan tunazungumzia amani na utulivu kwanza katika nchi yetu. Lazima ili tuweze kufanya mambo yetu ya kiibada, lazima tuwe na amani na utulivu. Ili iwezekane kufanya mambo yetu ya kiibada vizuri, lazima tuwe na amani na utulivu, na tuhimizane kuishi kwa amani na utulivu, ndio tutaweza kufanya ibada. Ili tufanye mambo yetu ya dini na dunia, lazima tuwe katika amani na utulivu, na tuhimizane kuihakikisha amani na utulivu katika nchi yetu inatawala. Sisi tunaweza kufanya mambo yetu ya dini na dunia. Tunaweza tukauza, tunaweza tukanunua, tukaweza tukasafiri kwenda huku na huku. Utakwenda kwenda kufanya uvuvi baharini, kule baharini kama hakuna amani ya utulivu ya upepo, huwezi ukafanya uvuvi kule. Mawimbi Mungu akiyaachie yakakasirika, yakawa yanapiga ovyo, vyombo tunavyokwenda navyo baharini Havitoweza kustahamili kama Mungu ataachia hata hizo meli mnazoziona kubwa kubwa hizo, kwa macho yenu mnaona kwamba zina uwezo wa kukinga ghadhabu ya mawimbi. Wallahi, Mungu akiaachia mawimbi kikweli kweli, hakuna meli itayostahamili hapo. Watazama watu wote, vitazama vyombo vyote. Kwa hiyo amani inatakiwa huku bara, amani inatakiwa baharini, ili sisi tuweze kufanya mambo yetu ya dunia. Ikiwa uvuvi tuupange, tunaweza tukaupaka rangi tu uvuvi. Kuna uchumi wetu, uchumi wa baharini unaitwa uchumi wa bluu, tumeupaka rangi wa bluu. Unaona hivi? Huku wa bara hatujaupaka rangi, hatujausema mwekundu wala wa kijani wala wa nane, lakini ule wa baharini tumeita wa bluu. Kwa sababu ya nini? Inadhihiri rangi ya maji ni ya bluu, ndio maana wamechukua hilo. Almuhimu, sisi chochote alichokiweka Mwenyezi Mungu halali kukitumia, tunakitumia. Mradi ni kwamba amani na utulivu. Lakini ninakusudia kuambia kwamba miongoni mwa vitu vinavyoweza kutibua amani na kuiharibu amani na utulivu ni chuki. Wiki iliyopita nilisema tabia ya mtu kumchukia mtu mwingine, hiyo ni ishara, ni kiashiria cha kuvunja amani. Mtu kumchukia mtu mwingine yoyote ile. Na nilikwambieni kwamba nyinyi Waislamu hamtakiwi wala Qur'ani haijawaongozeni wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hazijawaongozeni mumchukie mtu yoyote kwa sababu ya tofauti ya dini yake au rangi yake au alikotoka au vyovyote vile, kwa sababu watu ni watu. Qur'ani inatuongoza. Mungu anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, enyi watu, bila kutizama dini zenu na rangi zenu wala mlikotokea wapi, mmetokea Sudani, mmetokea Somalia, mmetokea Afrika Kusini, mmetokea Mauritania. Nyinyi ni watu. Ya ayuhan nasu, na speech ya Qur'ani inakuelekeeni nyinyi. Khitabullahi yattajihu ilaikum. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu tumekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumekujalieni kwamba tumekufanyeni kuwa nyinyi mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mjuane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu, hakika ya mbora wenu mbele ya Mungu ni yule hodari wa kumcha Mungu, wa kufanya mambo kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu. Yule atakayefanya mambo kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo ndiyo mbora wenu. Kwa maana ya kwamba Mtume anatuongoza, anasema la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa, hakuna ubora kwa Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu dhidi ya asiyekuwa Mwarabu illa bittaqwa, illa ucha Mungu. Kama Mwarabu atakuwa mcha Mungu vilivyo, huyo ni bora. Kama asiyekuwa Mwarabu atakuwa mcha Mungu vilivyo, huyo ni bora. La fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Riwaya nyingine inasema wal amali salih, matendo mema. Lugha zetu kwa watu, Mungu anatuambia waqulu linnasi husna, semeni na watu maneno mazuri. Na Mtume anatuongoza anasema, ikiwa huna la kusema basi sema neno zuri, wa ila nyamaza. Huyo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuongoza hivyo. Chuki ni chanzo cha kuvunja hii hali ya amani na utulivu tulio nayo, ambayo kila mwanadamu mwenye akili ya kawaida anaikimbilia amani hii. Anakuja Tanzania kuwekeza na Watanzania wanapata ajira kwa sababu ya amani iliyopo. Mfanya biashara anatoka nje anakuja kwetu kuwekeza na Watanzania wanapata ajira. Hakuna kitu kilichomsukuma kuja kuwekeza hapa ila ni kwa sababu ya amani na utulivu. Huwezi ukamuona mtu mfanya biashara ana mali anataka kufanya uwekezaji kwa sasa hivi akenda pale Palestina, Gaza pale ambapo wale maadui wa Mwenyezi Mungu wanafanya uadui dhidi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu, ile ni chuki, chuki dhidi ya watu. Wanaua watoto wadogo, wanaua wanawake, wanaua vizee, wanaangamiza kila kitu na miundombinu. Nani atakwenda kuwekeza pale? Ule ni mfano ule. Nani atakwenda kuwekeza? Lakini ukiona watu hao wanakuja kuwekeza kwetu Tanzania, na sisi wananchi wa Tanzania tunapata ajira. Kwa sisi tusiokuwa na ajira ni kwa sababu amani ipo. Nimepata kuona timu za mpira mimi Sudan, timu yao haina mahala pa kucheza kule, wamekuja kuchezea hapa Tanzania mashindano ya kimataifa, wamechezea hapa na ili hali ilibidi wachezee kwao. Kwa sababu ya nini? Bahati mbaya pale Khartoum na Omdurman na bahari hakuna amani na utulivu. Sasa lazima jamani tuelewe faida ya amani na utulivu, na tuelewe kitu kinachoweza kutuletea uharibifu wa amani yetu tukizuie. Watu wanaoanzisha chuki, hasa kipindi hiki cha shughuli yetu ya kupiga kura, sisi tunatakiwa kwa anayetaka kupiga kura, na hiyo ni haki yako. Wale waliojiandikisha ni haki yao kupiga kura, lakini utapigaje kura ikiwa hakuna amani na utulivu? Utamchaguaje yule umtakaye ikiwa hakuna amani na utulivu? Utakaa katika foleni ya kwenda kwenye kutia kura yako kwenye sanduku na huku kimewaka? Haitowezekana. Na huyo kiongozi unayemtaka mwenyewe unasema huyo ndio atakuletea haki, utampata? Haiwezekani. Lakini katika mazingira na hewa ya amani na utulivu, hapo ndipo itapowezekana kupiga kura na hatimaye kumpata yule kiongozi unayemtaka ili uendelee na shughuli zako. Wao tunaowachagua kazi yao kuturatibia mambo ambayo haiwezekani kila raia asimamie hilo. Lazima kuwe na watu ambao wanaitwa serikali, waratibu mambo, wapangilie mambo ili sisi tuweze kufanya mambo ambayo sisi tunayataka katika maisha yetu. Lazima tuishi. Haki ya kuishi ni haki yetu kama binadamu, lakini kuishi katika amani na utulivu, kwa sababu kuishi tu hutoishi. Lazima kuwe na amani na utulivu. Idha nasisitiza kwa kurudia, wanaotufundisha chuki sawa sawa wakiwa Waislamu au sio Waislamu, na wanaotushawishi tusipige kura. Kuna watu wameshajitokeza wanashawishi watu wasipige kura siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, 28 sijui mwezi wa 10, wanawashawishi watu wasipige kura. Hao ni maadui wa taifa letu, hao ni maadui wa utu wetu, hao ni maadui wa amani yetu, hao ni maadui wa maisha yetu. Tunataka tuishi, lazima kwa utaratibu tuliojiwekea tupige kura. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wake 9. Akitaka kusafiri kwenda aende na mke gani? Alikuwa anapiga kura itakayomwangukia Asafiri naye, anasafiri naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio mpiga kura wa mwanzo. Wewe Muislamu unasema hakuna kupiga kura na unasema hapa hakuna haki. Kwenye kupiga kura ndiko itakapopatikana hiyo haki. Wakeze Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wamepata haki ya kufatana na mume wao baada ya kupiga kura. Narudia tena, wake wa khairul anam, khairu makhluqin, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamepata haki ya kufatana na mume wao katika safari. Wako wengi, atawachukua kundi, usafiri tabu, atawachukua kundi kule safari anakokwenda, safari nyingine za nani hii watapata tabu, lakini akiwa na mke mmoja wapo, inakuwa rahisi kusafiri na kumtunza tunza yule na kumpatia haki zake. Lakini kwanza kwa kura. Sio mtume alikuwa anaamua tu anatoka mimi mtume. Anapiga kura, atakayeshinda ndio anakuwa amepata nafasi ya kufatana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi ninapozungumza kupiga kura sizungumzi kutoka kwa wanasiasa, nazungumza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maanake watu wengine wakitoka hapa wananiambia bwana yule bwana kazi yake anaongea siasa. Mimi nina wazimu niongee siasa huko? Yaani siasa upuuzi wa watu, mimi nitazungumza msikitini? Mimi nazungumza kwa kunukuu ndani ya Qur'ani tukufu na kunukuu kutoka hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zinatuelekeza hivyo. Hayo ndiyo maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia watu wanamume watupu wanasafiri, wanakwenda, wanataka kwenda safari yao, hata wakiwa watu watatu, hata wakiwa watatu lazima wapige kura kumchagua mwenzao atakayewaongoza katika safari yao. Ndivyo alivyoelekeza Bwana Mtume. Mkiwa mnasafiri nyinyi Waislamu, mnakwenda kokote mnakokwenda, lazima mtafute kiongozi wa msafara wenu, na huyu kiongozi wenu mnamchagua kwa kupiga kura. Kura iko kwenye Uislamu, haiko kwenye siasa ya Wagiriki. Maana siasa huko, siasa mnaongelea nyinyi ya Wagiriki, demokrasia mnayozungumzia nyinyi ya Wagiriki. Mimi nazungumzia demokrasia inayotokana katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Washawirhum fil amri, shauriana nao katika jambo. Hiyo ni demokrasia. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, shauriana nao watu katika jambo. Halafu fa idha azamta, mkimaliza mashauri, fatawakkal ala Allah, ongoza, tawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo tunavyoongozwa ndugu zangu. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa, kama tukiwa Waislamu tuko msikitini, tunazungumza tu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. آمركم وإياي بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه، وأنهاكم وإياي بما نهى الله عنه من معصيته فلا تعصوه، وأرجو لي ولكم من ثوابه فاسألوه، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وبعد. فاتقوا الله عباد الله. Ndugu zangu, mimi kama mnataka Muda nyie hamna muda, kwa sababu nikianza kuongea muda wenu mliouzoea utamalizika, na kesho mtabadilisha msikiti mwende Shimoni, kwamba pale bwana katuchelewesha. Lakini kama mnataka kila mnachokifanya, hata kukaa kwenu katika mkahawa, mimi nitakutoleeni katika Qur'ani. Hapo mnapokaa katika mkahawa na kunywa kwenu kahawa, mimi nitakutoleni kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume. Hata kwenda kwenu siku ile mliokwenda, naikumbuka siku ambayo mbaya sana ilikuwa siku ya Yanga Day, mmekwenda, mimi nitakutoleeni katika Qur'ani na nitakwambieni kwamba uhalali uko wapi na uharamu uko wapi kutoka katika Qur'ani tukufu. Ni siku mbaya ile sana, unaona, kwa sababu watu siku ile kutwa nzima hawakuswali, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ma yulhi an dhikrillahi fahuwa haram, kila kinachompambaza mtu anakosa kumdhukuru Mwenyezi Mungu kinakuwa ni haram. Naambieni pale palitajwa Mungu pale, hata Dewji alivyomtaja Mungu akasoma Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ile watu kukaa uchi pale kina mama na kucheza cheza pale ndio hasana ile, wa qina adhaban nar au adkhilna fin nar. Angesoma afadhali hivyo, lakini aya kaisoma mahala wala sipake, lakini yeye alichokusudia ni dua, anamuomba Mwenyezi Mungu apate ushindi. Lakini ushindi ni kwambieni, na kila kilichotokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha tamma shay'un badaa naqsuhu, kitu kikitimia kinaanza kupungua. Taraqab zawalan idha qila tamma, subiri kuondoka kitu hicho panapotangazwa kwamba kimetimia. Wanaojiona kule siku ile wametimia, siku ya tatu ujue hao sasa ndio wanaanza kuondoka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma warda an as-sahabati al-kiram khususan minhum dhil asl al-ariq خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.